Okay, sasa kufuatia ule usiku wa tuzo za comedy nchini Tanzania, hii ni listi ya mastaa ambao walipendeza sana katika usiku huo, na moja kati ya mastaa hao ni huyu hapa Elizabeth Michael, ambapo ametupostia video hii fupi ikiwa inamuonesha katika vazi lake zuri sana jekundu, halafu akatuandikia cheka na Samia. So kwa upande wa Eliza binafsi naona ni aliweza mpaka aliweza tena, kitu fulani vi simple, kiko comfortable, anatembea vizuri kabisa, yani sio yale magauni mpaka unaona sasa hii ni kero. Huyo ni Elizabeth Michael na ni moja kati ya wageni ambao walipendeza sana. Lakini ukiachana na Elizabeth Michael aka Lulu, tunaye Lulu Diva ambapo yeye alivaa gauni yake hiyo hapo, gauni yenye kumwaga sana, gauni ambayo inahitaji space. Na kama mnavyojua hii wiki imekuwa na sherehe nyingi mno, lakini kitu ambacho nimempongeza Divana ni kwamba amehudhuria almost sherehe zote. Tumeanza kumuona kwa Nandy, tukamuona kwa Hamisa katika sherehe karibia zote, na leo tunamuona katika sherehe hii hapa ya katika usiku huu wa tuzo. So huyu mwanadada kiukweli anatoa sana support kwa watu wengine, and I hope katika mambo yake na yeye pia atakuja kusapotiwa kama hivyo, na huo ndio ulikuwa muonekano wake. Lakini ukijaribu kuangalia katika page yake utagundua hii wiki amevaa nguo nyingi sana. Imagine hii hapa alivaa kwenye harusi ama ilikuwa ni nini hii? Anyway, lakini ni bonge moja ya vazi ambalo lilimpendeza sana hii wiki. Mimi katika mavazi yake yote ni hili ambalo limenivutia zaidi kwa sababu ya hizo rangi na nini, limenivutia hili vazi. Lakini pia kwenye harusi alivaa hii nguo nyeusi. Naona watu wanavyotumia pesa, wanavyoweka pesa ili kuweza kuwapia vizuri kwenye sherehe za watu wengine. And I hope hata wengine nao watatumia pesa kuhakikisha wanapendeza kwenye sherehe yake. So haya ni mavazi ambayo Divana aliyavaa katika usiku wa mahari, harusi pamoja na usiku wa tuzo. Makofi. Yaani Divana anastahili pongezi kwa kweli, aliweza. So tukiachana na Divana tunaye Gladness Kifaruka. Gladness Kifaruka. Huyu bwana tumezoea kumuona katika mavazi fulani hivi ya tofauti, lakini leo alikuja kivingine kabisa, amekuja kimchambuko fulani hivi. Gauni yake ni nzuri na imempendeza kweli kweli. She appeared as a star, na kama mnavyoona hapo, huo ndo ulikuwa muonekano wake katika usiku wa tuzo, na Mungu amemjalia, amemsaidia, ameweza kuondoka na tuzo ya kitimtimu ile tamthilia yake imeweza kuchukua tuzo katika usiku wa tuzo za wasanii. Na hii tuzo ni milioni ngapi? Let us see. Ni milioni 5, ambapo hizi tuzo nadhani ziko na prices tofauti tofauti. Tumeona Leonardo yeye ameondoka na milioni 30. Wanasemaje hapa?
Weka password. Chuma hii hapa.
Unaweka password.
Weka password.
Guys, ladies and gentlemen, hizi ndo tuzo unavyoona. Hizi ndo tuzo.
Na zinatuhusu sisi tu.
Na hela yako mapema tayari unayo. Legend.
Lakini muonekano wa Joti ndo ulikuwa huo hapo, amesuka zake mwenyewe, kala suti yake mwenyewe. He is so funny. Muda wote Joti huwaga yuko katika mode ya kuchekesha tu, na ndo maana ukimwangalia hata sura yake, hata akiwa serious Joti huwaga anachekesha jamani.
Cha comedy. Oya.
Chekeshaji.
Wewe.
TV.
Oya.
Bora.
Mwanangu.
Mwaka.
Oya. Na tayari.
Okay, tuachane na kina Gladi sasa, twende katika page ya mchekeshaji kutokea katika hivi tuiteje Cheka Tu ni nini? Kampuni, lebo ama ni nini? Anyway, kutoka katika group ama crew ya Cheka Tu, Asma huyu hapa, na yeye pia ameweza kuondoka na tuzo yake, na muonekano wake katika masuala ya tuzo ndo ulikuwa huo hapo. Alipendeza sana na Samia suit, lakini ameshare na sisi the way ambavyo alijiandaa mpaka kuweza kwenda katika tuzo.
Yeah, alinipita kama meli.
Huyu msichana amekuwa si mtu wa kubandika sana wigs, si mtu wa kufanya mambo ya urembo sana, but katika usiku wa tuzo kwa kuheshimisha zaidi ameamua kufanya vitu ambavyo amekuwa havifanyi, yani vitu ambavyo sio vitu vyake, kwa sababu ya jambo, kwa sababu ya ukubwa wa jambo, kwa sababu hata mheshimiwa rais pia aliweza kuwa mgeni mahali pale, ameshuhudia mwanzo mpaka mwisho katika ugawaji wa tuzo. Msichana alipendeza sana, binafsi nimependa her look, ameonekana vizuri kuanzia makeup, nywele, nguo na kila kitu. Amevaa kiheshima sana, ndio kitu ambacho kimenivutia zaidi. Kabla tujaenda kwingine, wacha tuangalie hilo vazi.
فاكر يا حبيبي في يوم
Kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuwa pale, kwa hiyo akaona sio kesi kama atavaa katika muonekano huo wa Samia Suit Challenge, basi na mambo mengine yaendelee. Sasa twende kwa shoga yake yule ambaye waga wanachekesha pamoja mara nyingi wanakuaga wote, na yeye pia alihudhuria katika usiku huu wa tuzo na muonekano wake ulikuwa ndio huo hapo. Na baada ya video hii tutaenda kwa MC. Nyie hivi mnajua MC alipendeza? MC ni Miss Tanzania 2020 Rose Mafere, lakini huu ndio muonekano wa Mama Chanja. Nimependa the way ambavyo alivaa, nguo imekaa mahala pake, na kitu kingine ninachopendaga kutoka kwa huyu mwanadada, amekuwa ni mtu wa kuvaa kwa kujiheshimu sana siku zote ambazo tumekuwa tukimuona, sio kwenye vichekesho vyake, sio kwenye content zake tu za TikTok, za Instagram, sehemu zote ambazo utamuona huyu mwanadada basi utamuona katika mavazi ya kujistiri ama mavazi ya kuhifadhi mwili wake, which is kitu kizuri sana, na nadhani mastaa wengine ukiweza kuiga kutoka kwa huyu mwanadada, kwa sababu ustaa wako haupokonyeki, unabaki pale pale. So huyu mwanadada hapa ndio alikuwa MC.
Divana, umependeza sana Lulu Diva jamani, unawaka unaniumiza macho. Thank you so much.
Okay, huo ndo ulikuwa muonekano wa Rose Mafere katika usiku wa tuzo, na aliye design hili vazi kiukweli apewe maua yake, lakini pia mwanadada Rose binafsi nikimwangaliaga huwaga nahisi kuna kitu ndani yake, yani kuna nyota ambayo inang'ara sana ndani yake. Uso wake huwaga unang'ara kwa namna ya tofauti. I don't know why, lakini I'm telling you guys, there is something katika uso wa huyu mwanadada, na ndio maana amekuwa ni mwanadada mwenye bahati, mwenye mafanikio, mwenye kupendwa, mwenye anajiamini pia kwa sababu ya nyota yake jinsi ambavyo inang'ara. Na huu ndio ulikuwa muonekano wake. Mimi nimependa makeup, nimependa gauni, nimependa hilo veil lililowekwa hapo nyuma. Yaani nimependa almost everything katika muonekano wa MC wetu wa usiku wa tuzo za Mastaa. Sasa ndugu zetu ambao wamekuwa wakisimangwa sana kwamba hawatokelezeagi katika shughuli za wenzao, yani wao ni wao na nyumbani kwao, Aika pamoja na mume wake hapa wakiunda kundi la Navy Kenzo, na wao bwana siku ya jana waliweza kuhudhuria kitu ambacho kiliwashangaza watu. Wakawa wanajiuliza watu imekuwaje, mbona hawa watu walikuwaga hawatokelezei kwenye shughuli za watu, but leo wametokelezea. So huu ndio ulikuwa muonekano wao. Let me try kuangalia jinsi ambavyo walivaa.
Naomba tena kwenye interview.
Hao ndio Navy Kenzo, na huo ndio ulikuwa muonekano wao katika usiku wa tuzo, na huo ndio ulikuwa muonekano wa MC wetu. Gauni yake kwa ujumla, yani kuanzia juu mpaka chini, ndio ilikuwa na muonekano huo. Nyuma ilikuwa imewekwa shera kubwa sana katika kifua ambalo limemuongezea uzuri ama urembo katika hiyo gauni yake ambayo aliivaa. Of course akiondoa hizo nyavu, si nyavu, I don't know ni kitambaa cha namna gani, kitambaa fulani kama cha shera. Kikiondolewa gauni yake itabaki kuwa kawaida sana, lakini hairstylist naye pia apewe maua yake katika kumhakikishia mwanadada anapendeza kweli kweli. Amekuwa kama malkia wa Kiingereza. Okay, na huu ndio ulikuwa muonekano wa Divana jamani, kuanzia juu mpaka chini. Umeuona vizuri eh? Huo ndio ulikuwa muonekano wa dada yetu Divana. Lakini pia Chuchu Hans na yeye pia alivaa Samia suit, na hii suti watu wengi wameivaa katika usiku wa tuzo kwa sababu tuzo hizi zilikuwa ni za heshima na kulikuwa kuna watu wa heshima, kwa hiyo waliona ni vyema sana wakavaa nguo ambazo zingekuwa na heshima. Kuna huyu hapa, kuna huyu ni famous Instagram, nadhani wengi mnamfahamu huko TikTok, I don't know ni TikTok, ni rais anajiita rais wa first year. Yeye alitokelezea hivyo na gauni yake ndo hiyo kiukweli, na yeye pia alipendeza sana. Yaani listi kama hukupendeza huwezi kuingia. So ukiona umeingia kwenye hii listi basi jua kabisa kwamba ulibaruza mwanangu. Huyu hapa ni Gertrude Mwita kutoka katika tamthilia ya Huba, na yeye pia alitokelezea na muonekano wa suti, nguo ya heshima kabisa, nguo ambayo inampatia umaarufu na inampa thamani mtu yoyote yule ambaye anaivaa kwa usahihi. So Gertrude yeye akaamua kuvaa zake suti hiyo na muonekano wake ndio ukawa kama hivyo. Ametupostia video fupi hii ikituonesha vizuri hiyo nguo yake kuanzia juu mpaka chini. I think tumeiona vizuri, si ndio eh? Na alipata pia wasaa Wa kwenda kutangaza tuzo. Alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walitakiwa kwenda kutangaza ama kumtangaza mshindi wa tuzo. Lakini pia tulikuwa tuna huyu mwanadada ambaye ni mwigizaji wa tamthilia, lakini pia ni comedian, amekuwa katika jukwaa la Cheka Tu misimu mingi sana, anaitwa Tina Rogart, na yeye pia muonekano wake ulikuwa ni huo, alipendeza, bana, alivutia, alikaa kiheshima. Mimi napenda sana mtu akiwa anavaa kiheshima na bado anakuwa na muonekano mzuri. Unajua kuvaa uchi uchi sio ndo kupendeza. Kupendeza ni kuvaa kiheshima, nguo nzuri ambayo iko katika mpangilio mzuri. Nyosha tu nguo yako vizuri na nini, utakuwa umekaa kiheshima. Lakini tofauti na hapo itakuwa ni kivumbi. Huyu ni Gigy Money, na jana bwana aliweza kutuvalia nguo design ya uniform, alivaa sketi yenye marinda, lakini akavaa na shati pamoja na tai. Baada ya kutoka katika usiku wa tuzo, I think alielekea katika sherehe akiwa na same outfit. Huku tunamuona Lilian Mwasha akiwa kama MC, na tunaona tena tumetoka kumuona Gigy kule kwenye usiku wa tuzo. Mara ghafla tena tunamuona katika sherehe hizo nyingine. Anyway, tutarudi kwa Gigy. So huu ulikuwa ni muonekano wa Maua Sama. Maua alipania jamani. Nadhani hii wiki yote katika sherehe zote ama events zote hakwenda. So hii ambayo alipata nafasi ya kwenda alipania na alibaruza kwelikweli. Nimependa hilo gauni lake, nimependa sana muonekano kuanzia juu mpaka chini, black color on a brown skin girl. Manake huyu Maua hatuwezi tukamweka katika kundi la watu weusi. Huyu ni brown skin girl na hiyo black color ilimpendeza na ikamtoa vizuri kabisa. So Maua aliweza mpaka aliweza tena. Mama Mawigi tumemwona naye pia ndani ya makeup, na huu ndio ulikuwa muonekano wake. Huyu ni mama wa Koi Mzungu, mama mzazi wa Koi Mzungu, mkurugenzi wa Cheka Tu, na huu ndio ulikuwa muonekano wake, naye pia alipata bahati ya kushinda tuzo moja pia. Yes guys, watu ni wengi sana. Ronaldo, watu walikuwa wamesubiri sana kuona Ronaldo atapatiwa tuzo gani. Wengine wakakasirika baada ya kuona kategori mbili zote ambazo Ronaldo alikuwepo hakupata tuzo, wakaanza kupanic na nini, lakini mwisho wa siku tuzo ya mwisho akapatiwa Ronaldo, ambapo tumeona amepatiwa hundi ya shilingi milioni 30. By the way, huu ndio ulikuwa muonekano wake, suti fulani nyeupe kijanja, na amepata tuzo mbele ya mama. Mambo yalikuwa ni mengi na mambo hayakuwa madogo. So Malaika yeye alitokelezea na muonekano huu hapa, very simple. Leo hakutaka kuonesha sana mwili wake wala kuvaa nguo nyepesi sana ama laini sana kama ambavyo alivaa katika tuzo ya kwenda kumpokelea tuzo Harmonize siku ile. Nadhani mnakumbuka alivaa gauni fulani yenye kitambaa cha satini ambapo umbo lake lilizidi kujichora sana, lakini leo ametuvalia nguo ambayo ina kitambaa kizito kidogo. Na nikukumbushe tu kwamba waheshimiwa walikuwepo pale, so watu wengi walikuwa wanajitahidi sana kuhakikisha wanavaa vizuri kidogo ama wanajistiri tofauti na ambavyo tumezoea kuwaona. Gordian Godliver, huu ndio ulikuwa muonekano wake. Mastaa walikuwa ni wengi sana, lakini kwa sababu sidhani kama kulikuwa kuna media yenye kucover picha na videos, kwa hiyo tumekosa picha za wasanii wengi, lakini hawa ambao tumebahatika kuwapata na mimi nimefanya kukuletea wewe ili uweze kuona jinsi ambavyo watu waliamua kupendeza katika usiku wa jana. Millard Ayo hajawahi kuvua kofia huyu jamaa lakini leo kwa sababu ametinga suti basi ametuondolea kofia, na leo tumeweza kumuona Millard akiwa hana kofia, na huo ndio muonekano wake jamani. Hii ilikuwa ni katika usiku wa tuzo. Ni nani ambaye tumemsahau? Juma Lokole. Nimependa watoto wa kiume wamevaa. Huyu ni comedian Anaitwa Zaboy na hilo ndio vazi lake, amevaa ki Nigeria na pia amepata tuzo. Lakini pia let us see Juma Lokole jinsi ambavyo alikuwa amevaa. Mimi nilipenda sana vazi la Juma Lokole kwa sababu lilikuwa limekaa kipekee na ni la Nigeria pia. Vazi la Mwogo Mchungu mmeliona eh? Vazi la Juma ndo lile pale, vazi ambalo hii wiki limevaliwa na watu wengi sana. Nashindwa kupata picha kwa uzuri, but anyway, huyo ndio Juma Lokole, nadhani mmemuona pamoja na Mwogo Mchungu. Mwogo Mchungu hajapata tuzo, kitu ambacho pia kimekasirisha watu. Kwa nini legend kama Muhogo Mchungu hajapata tuzo na tuzo ya legend amechukua Joti? Anyway, Queen Masanja yeye alivaa pia Samia suit, na suit yake ni muonekano wake kwa ujumla ndio ulikuwa uko hivi na alipendeza sana. Ameposti hizo picha hapo, na picha nyingine akaposti kwa kutuelezea kabisa kwamba hiyo ilikuwa ni katika kwenda kwenye Samia, I mean kwenye Comedy Awards. So dada yetu Frida Amani akiwa pamoja na mtangazaji mwenzie Millard Ayo, muonekano wao full kuanzia juu mpaka chini ndio huo. Nimependa sana hii suti ya Millard, imenyooka. Ni suti ambayo haina vitu vingi lakini imekaa classic afu nzuri, yani imempendeza kwa kifupi. Japo wanasema jamani, mwili unachangia, kama una mwili mzuri utapendeza. Kwa hiyo guys, habari ndo hiyo. Gigy Money vazi lake ndo hili hapa. Yes, I promised you kwamba tutarudi kuangalia vazi la Gigy, na hili ndio vazi la Gigy Money. Amevaa kiheshima kweli kweli, maana kuna viongozi wa nchi na watu wa heshima mpaka rais hapo. Kwa hiyo ili mtaka ama ili mlazimu Gigy kuweza kuvaa nguo zenye heshima, nguo zenye stara. Madam Rita pia alikuwepo na madam alivaa suti jamani. Yes, madam alikula zake suti. Mnajua tena watu wenye heshima zao hao. Kwenye matukio kama hayo they know what to wear. So Mashalavu juzi alijichetua sana katika ile harusi ya Hamisa, alivaa nguo ambayo inaacha matiti sana nje, lakini leo angalieni jinsi ambavyo amejistiri na kupendeza. Yani ametokelezea vizuri sana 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 mpaka utamsahau. Mimi nimependa sana vazi lake ambalo amelivaa katika usiku wa tuzo. Yes guys, nadhani tumeshaangazia mastaa wengi sana na sidhani kama kuna star ambaye tumemsahau. I don't know kama kuna star ambaye tumemwacha. Love tumempita sana. Muonekano wa Love Jua Kali ndio ulikuwa huo, pamoja na nitaka kusema mdogo wake, na inawezekana Love ni mdogo kwa huyo mwanadada hapo, kwa sababu Dora umri wake ni umri wetu sisi hapa. Yes. Ameshaingia third floor huyo Dora. Sasa huyu Love Jua Kali inaonekana kabisa ni bado mdogo. Huyu wa 97 fulani, huko 96, 98 huyu. Kwa hiyo muonekano wa Love ndio huo na muonekano wa Dora nadhani mmeuona japo kwa mbali, lakini mmeuona. So yeah guys.
Hai.
Wewe hatari, asante.
Napenda sana.
Unampenda?
Yeah.
Kitu gani ambacho kinakufurahisha kutoka kwa Nanga?
Nanga kabla hajashinda muulize ukweli, nilimwambiaje Nanga hii sio yako. Na nina video.
Nakuja baba kule.
Okay.
Kwa hiyo niliposhinda nikageuza kamera, I told you tulia.
Kule mwisho tuko naye.
Am I lying kweli?
Yes guys, Gigy ni mdau mkubwa wa komedi na hapo mmeweza kuona jinsi ambavyo anaelezea jinsi ambavyo anamkubali sana huyo actor ambaye ameshinda Best Male Comedian of the Year. Alikuwa anashindana na kina Ronaldo, so akapata yeye hiyo tuzo. Yes guys, mambo yalikuwa hivyo. Nadhani vazi la Juma mmeshaliona. Sidhani kama kuna vazi ambalo hamjaliona hapa, watu wote tayari mmeshaona mavazi yao. Huyu ni mtangazaji wa EATV na hili ndo lilikuwa vazi lake pia. Jamani, kuna mtu ambaye hatujamwangazia hapa? Oh, Mastaa Jua Kali. Okay, Tanzania Comedy Award. Hapo kuna Mwanaheri, kuna dada yetu hapo, kuna Lucas, kuna mastaa wengi wa Jua Kali walikuwepo, Moki, kuna Uncle Zumo hapo. I say hii tuzo ilihudhuriwa na watu wengi sana. Kuna Jude pale. Watu walikuwa ni wengi guys, lakini acha tuishie hapa kwa sababu muda wetu hautoshi. Bye bye.